People have been killed and six others injured in an ambush near the Laikipia-Isiolo border. It is alleged that a group of men from Oldonyiro in Laikipia North were searching for several herds of cattle that had been stolen 7 days ago and allegedly driven towards Isiolo. However, the herdsmen were waylaid moments before they reached their destination and a fierce shootout ensued, leaving five people dead and scores injured. The injured are receiving treatment at Nanyuki Cottage Hospital. And leaders from the region led by Governor Joshua Irungu have decried increased cases of insecurity, urging the national government to beef up security.
We don't.
Sasa safari hii tunatutafuta viongozi, na hata wewe ulijionea
Ya Mwihini na ile ambayo wanatengeneza haikufika.
Wakaweka.
Wataenda na kiboko kweli? Bado. Kiboko ni ile ile.
Haya ni mambo yale tungeomba wale wazee na tena security yaangalie ya kwamba haya mambo kama ni mambo yamepangwa kwa sababu ya kisiasa. Kwa hivyo haya tukisema poleni kwa wale, bado tungeomba serikali ifuatilie haya maneno na iangalie kiini ya haya maneno inatokea kama kwanza kama wakati huu, na zaidi sana kule Laikipia North na pande ya Laikipia West, kule Matweku, kule Mwenje, tuangalie ni kwa nini ndio isikue ni mambo ya kisiasa, na ndio ikiwa ni mambo ya kisiasa tuone ni nini tunaweza fanya. Ikiwa kuna wale wanahusika wanasiasa washikwe na wekwe ndani, ndio tuweze kuhakikisha kwamba watu tusipoteze mioyo ya wananchi wetu kwa sababu ya mambo ya siasa.
Tunataka tueleze Inspector General wa Police, you need to do more to secure Laikipia. Tunataka kusikia sauti yako wakati huu tuko na uchungu, wakati huu ambapo usalama umetuishia Laikipia. We want to hear your voice. Stand up with the people of Laikipia in our hour of need.